Nchini Tanzania. Uzinduzi huo umefanyikia pale Nandy House iliyopo kipande cha Masaki jijini Dar es Salaam. Kama unakumbuka siku za hivi karibuni kumekuwa na mjadala ambao unaendelea pale katika mitandao ya kijamii, especially pale katika mtandao wa Twitter, Instagram, Facebook kuhusiana na swala nzima la uzalendo na watu wakiungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanamsapoti msanii DiamondPlatnumz kupitia tuzo ambazo amebe nominated, ikimaanisha tuzo za BET. Ikiwezekana tuzo hiyo msanii DiamondPlatnumz aweze kuileta katika ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Lakini pia kama utakumbuka, baadhi ya wadau mbalimbali wameonekana kumsupport mtu mzima DiamondPlatnumz, lakini pia kuna baadhi ya wadau wameonekana kumpinga msanii DiamondPlatnumz kwa mantiki ya kwamba hakuna siku ambayo alijitokeza mbele na kuweza kuwapigania Watanzania, lakini katika tuzo hii wao kama wao hawawezi kumsupport, na especially ni wanasiasa na wanaharakati ndo watu ambao wametoka front na kuweza kumpinga direct msanii DiamondPlatnumz katika swala hili ambalo right now anapambania tuzo hii ya BET Award, ambapo huko anachuana na mkali kama Wizkid kutoka kipande cha kule nchini Nigeria, lakini pia anachuana na mkali Burna Boy aka African Giant all the way kutokea pale nchini Nigeria. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi ungana nasi kwa kubonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Na kama nilivyokuambia before, baada ya wadau mbalimbali, wasanii, baadhi ya wanasiasa, lakini pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wana support msanii DiamondPlatnumz ikiwezekana aweze kushinda tuzo hii ya BET Award. Lakini pia hata siku ya jana Baraza la Sanaa nchini Tanzania maarufu kama BASATA wamempongeza msanii DiamondPlatnumz kwa kupata nomination kwenye tuzo hizi za BET Award. Lakini pia msanii Nandy ni miongoni mwa msanii wa kike ambaye alifanyiwa interview kupitia pale Clouds FM, nikimaanisha not Clouds FM, kupitia Clouds Media, lakini pia akahojiwa kuhusiana na mchongo wa msanii DiamondPlatnumz kube nominated kwenye tuzo za BET Award, ambapo Nandy aka African Princess aliweka wazi ya kwamba this time ni kipindi ambapo wasanii wanatakiwa kuungana na kuhakikisha kwamba wanamsapoti msanii DiamondPlatnumz ili aweze kushinda tuzo hiyo na tuzo hiyo iweze kuja nyumbani, kwa sababu swala hilo ni swala la kitaifa. Bana, miongoni mwa mtu ambaye binafsi amekuwa kinyume sana na hichi ambacho kinaitwa, naweza nikasema kinaitwa uzalendo ni DC wa Instagram, nikimaanisha mtu mzima Mwijaku, mtangazaji kwenye kipindi cha Leo Tena pale Clouds FM au Clouds Media. Bana, yeye ni mtu ambaye right now anafanya kampeni za kuhakikisha kwamba msanii Burna Boy aka Africa Giant kutoka kipande cha huko nchini Nigeria anashinda tuzo hiyo ya BET Award. Lakini pia mtu mzima Mwijaku abana hajakaa kimya, ameenda front na kumchana bidada Nandy aka African Princess akimtaka kwamba next time asifanye makosa ya kumsupport msanii DiamondPlatnumz, wakati yeye this time ana Nandy Festival. Ni wapi ambapo msanii DiamondPlatnumz ameonekana kuposti akimsupport festival yake hii ya Nandy, lakini pia akaenda front na kumchana kwamba umefanya uzinduzi wa EP yako mpya inayofahamika kama Testi. Ni wapi umeona wasanii wa lebo ya WCB Wasafi wamejitokeza na kutoa support, kwani hichi ambacho wewe unakifanya sio uzalendo? Akimuuliza Nandy. Lakini pia Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameenda direct na kuandika ujumbe huu. Ameanza akisema kwamba fakti na watazama wale wasanii waliokuwa wanaposti na kusema uzalendo. Je, kwa huyu akamtagi Nandy official hawaoni uzalendo? Akiwauliza watu kwamba wale ambao walikuwa wakijitokeza mbele na kuweka wazi ya kwamba wana support kwa kuashiria kwamba uzalendo, je, hawaoni hichi ambacho Nandy anakifanya? Mwijaku akaendelea akisema kwamba Bila unafiki, kiukweli tuna lundo la wasanii ambao hawajitambui na wamekuwa waoga kwa kukuza karia zao. Hebu mje mwatagi wale waliokuwa wanajishaua kuposti kisa uzalendo, waambieni DC anasema hili hawalioni. Pia mdogo wangu Nandy akamtagi Nandy pale, wewe ulimposti huyu mtu anayetaka uzalendo, sasa jifunze na yeye anaposti hii EP yako katika kuonesha uzalendo, akimuuliza Nandy, jifunze kutokana na makosa yenu, msitumike kizembe. Akamtagi official Nandy. Naamini hili halitajitokeza tena kwako, jifunze kupitia kamtagi Harmonize na kamtagi official Alikiba wenye msimamo, business need separation. Kaka zangu, hili kwa mtoto wa kike hamlihitaji, alihitaji uzalendo kwenu, akiwauliza kamtag AdamMchovu, akamtagi DJ Omi, akamtagi Kennedy the Lemit, akamtaji DJ Zilo XXL, lakini pia akamtag Nikki wa Pili, akamtaga Mrisho Mpoto, akamtagi Madi Ali, akamtagi DullaMakabila, akamtagi Huza, akamtagi Shamsa Ford, akamtagi Irene Uwoya, akamtagi Haji Manara, then akamtagi Dogo Janja. Bana, huo ndio ujumbe ambao mtu mzima DC wa Instagram ameutupa kwenda kwa bidada Nandy ajifunze ya kwamba hichi ambacho Rena anakifanya kwani sio uzalendo au wasanii ambao ye binafsi alikuwa akitoka front na kuwapigia promo kwamba washinde tuzo hiyo ya BET, wao wanamsupport katika hili ambalo Rena analifanya. Lakini pia akaenda direct kuwatagi wale watu wote ambao wameonekana kutoka front na kumpinga Mwijaku katika harakati zake za kuhakikisha kwamba msanii Burna Boy anashinda tuzo hiyo ya BET Award. Kama utakumbuka walizinguana na Mrisho Mpoto, ambapo Mrisho Mpoto alitoka front na kumcrush Mwijaku, lakini pia Mwijaku akatoka front na yeye akamcrush Mrisho Mpoto na kumwambia kwamba kipindi ambapo wanafanya ile project ya Harmonize featuring Mrisho Mpoto, wewe ulikaa na msanii Harmonize alikwambia vitu vingi sana na ukaweka wazi ya kwamba utahakikisha kwamba unaongea na wahusika. Je, mpaka leo umefikia wapi? Mwache unafiki na uoga au msiogope kulogwa. Ni maneno ambayo Mwijaku aliyapeleka kwa mtu mzima Mrisho Mpoto. Mtazamo gani kuhusiana na ujumbe huu wa DC wa Instagram kwenda kwa bidada Nandy? Dondosha maoni yako hapa chini, mimi comment yako katika sehemu ya comments section. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.